Usingoje kujae ndo usifiwe. Ndogo, si umeimba? Tumeona kuna watu wangapi wameenda. Yesu wako hapa na utatoka na Mungu. Usitarajie tumati na kuappreciate na kwambia oh, uko sawa. Wacha Mungu mwenyewe afanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata nashukuru Mungu sana hata nikiimba watu watoroke. Maana ninajua nina Mungu ndiye ananiona. Sijakuja kuabudu mwanadamu ama kuimbia mwanadamu. Tunaimbia Mungu. Wewe unaweza kubali kuimbia Mungu mwanadamu? Mwanadamu atakukasua, atasema ukuimba vizuri, wewe unakaa aje? Wacha Mungu mwenyewe akukasue. Sasa unapoimba usione ati kuna watu wamekataa kuningoja. Waimbaji wengi tuko na kiburi. Wengine wanaweza imba, baadaye mngoje wengine waimbe, mnatoroka. Hiyo kiburi ninafanya tuwezi ona ufalme wa mbinguni. Nothing. Hata kuabudu hatuwezi ona ufalme wa mbinguni. Lazima tuwe na kiburi ya Roho Mtakatifu. Ya Mtakatifu, si kiburi ya wana ya hapa nje tutachezea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyinyi wenye mko hapa mtatoka hapa na taa yenu. Wengi sana waimbaji tuko na kiburi sana. Tunatakanga watu kuje ati nikiimba tu nikimaliza shu nitaona hapo ufalme wa mbinguni. Nothing. Hakuna mahali nitaona ufalme wa mbinguni, maana nina kiburi linaniongoza. Si ati nimekuja kuimbia Mungu. Simbarikiwe. Mimi napenda kusema hivyo, mwenye atanichukia mwenye atanipenda, mimi sitakupenda, nataka kupendwa na Yesu peke yake.
Hey, pigeni makofi. Alafu kuna kitu nakujanga kwa experience kwa hii maisha yenye tunaishi hii. Waimbaji wana mambo mengi. Just imagine watu wamesha dance, watu wameenda hapa sasa kumebaki wachungaji na watumishi peke yake.